Kampuni ya udalali ya Twins ambaye ni dalali wa mahakama na mabaradha ya ardhi yenye makao makuu mjini Songea mkoani Ruvuma imeendelea kufungua matawi ya kampuni hiyo katika mikoa mbalimbali nchini kwa lengo la kuwasogezea huduma karibu wananchi, ambapo kwa sasa kampuni hiyo imefungua ofisi ya udalali katika mkoa wa Dodoma. Kampuni hiyo inayojishughulisha na usambazaji wa nyaraka za mahakama, mabaradha ya ardhi na nyumba, minada ya nyumba, magari, mashamba na vitu vingine. Pia inajishughulisha na ukusanyaji wa madeni ya serikali, taasisi na watu binafsi. Zuberi Lumbizi, mkurugenzi wa kampuni ya Twins, akizungumza wakati wa ufunguzi wa ofisi mpya tawi la Dodoma, alikuwa na haya ya kusema.
Hii. Huyu amekuja kutoka Dar es Salaam, ameingia juzi, yani leo ndo anakuja akabidhiwe ofisi rasmi na Mandela. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu, tunakupenda sana, tunaomba utufungulie ofisi yetu. Na imani ukifungua wewe, baraka zote za kule Ungonini zitakuja huku, kwa sababu mimi nilianzia Ungonini nikiwa kijana mdogo mpaka sasa hivi umri umefanya nini? Na Mandela wamenilea sana, na ndio maana leo nikaona niwape shukurani ya kuja kufanya nini, na maisha mengine yataendelea baadaye. Karibu.
Haya, shika mkasi. Weka nani? Tunasema tunaanza. Wote tunasema 1, 2, 3. Sasa anakabidhiwa funguo sasa. Anakabidhiwa funguo aweze kufungua kuona huko ndani huko. Yaliyomo yamo. Yaliyomo yamo. Na mwenyekiti wetu anasaidia jamani, makofi makofi makofi. Kweli Mandela wanahusika kweli.
Mwenye Mandela yake
Funguo, anakabidhiwa funguo sasa.
yalete.
Funguo. Pia si funguo hiyo. Haya. Haya. Yeah. Haya. Bado mlango mmoja. Pisheni kamera inaingia. Hapa au kumbuke.
Kae hapo uongelee hapo.
Nitatangaza hiyo. Nitatangaza.
Sogeze kiti.
Nitatangaza. Aha. Sawa. Haya. Aha. Sawa sawa. Asante. Mgeni rasmi, tunataka maneno yako sasa. Karibu sasa. Mandela oye! Twins oye! Sang'anga oye! Mstahiki oye jamani. Basi sasa jamani, kwa heshima naomba nitamkaribisha mwenyekiti wetu wa Mandela aweze kumkaribisha rasmi mgeni rasmi aweze kuongea na sisi. Mwenyekiti, kwa nafasi ya pekee kama alivyosema mkurugenzi kwamba hiyo ofisi imefunguliwa na Mandela. Sasa wewe tu Mandela mwenye tupate maneno machache alafu mkaribishe na mstahiki na Gomea.
Asante sana. Ni kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wana Mandela, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana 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 mdhamini wetu wa siku zote kwa kutupa heshima hii ya kuja kushiriki kwenye ufunguzi wa ofisi yake. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Lakini pia niwashukuru na nyinyi kwa kukubali kushirikiana na mdhamini wetu.
Ni kweli ni upendo.
Kuja kufungua ofisi yake. Nimejua kuwa sasa mnatambua kwamba yeye ni nani na anafanya nini kwetu. Kwa naomba moyo huo uendelee kwake na mahala pengine kwa mwingine ambaye atafanya mambo.
Kwa upande wake, naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Songea, Jeremia Mlembe, ambaye alikuwa mgeni rasmi wakati wa ufunguzi wa ofisi hiyo Dodoma, alikuwa na haya ya kusema.
Mandela oye!
Oye!
Twins Action Mart oye!
Oye!
Sananga oye!
Oye!
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi, lakini kabla sijasema lolote, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kututoa salama Songea mpaka Dodoma.
Amina.
Shukuru sana Mungu katika hilo. Inawezekana lolote lingetokea kwa namna moja au nyingine, nafasi na safari yetu ilikuwa ya heri, na ndio maana tumefika Dodoma tukiwa salama. Na lakini pia nishukuru kwa kupata nafasi hii ya kufanya ufunguzi wa ofisi ya Twins Action Mart. Viongozi tuko wengi, alikuwa na uwezo wa kumwalika kiongozi yoyote wa Dodoma akaja kufungua ofisi yake, lakini akaona nifanye upendo kwa wana Mandela kupitia kwa Jeremia naibu meya manispaa Songea aje atufungulie.
Sahihi kabisa.
Nashukuru sana kwa hilo. Lakini pia wana Mandela tumefanya ufunguzi na tumemsikia mdhamini amesema hiyo ofisi yake ya tano. Mimi naamini wana Mandela wanatufanyia Lumbizi, natakiwa tumuombee kila la heri.
Amina.
Kama ulianza na ofisi moja ukawa na ofisi tano, mwisho wa siku utakuwa na 10, 21, mwisho 32. Akishafikisha ofisi 32, ina maana Tanzania nzima atakuwa ameimaliza.
Amina.
Sawa?
Amina.
Tuendelee sana kumuombea. Tukimuombea akiendelea kufanikiwa na wana Mandela tunafanikiwa.
Tunakula humo humo.
Ndugu zangu, hakuna kitu kigumu. Sawa, wengi wana hela ambao hata Twins wamemzidi, ambao hata Sananga wamemzidi, wako wengi, lakini kutoa unahitaji sana moyo.
Sana. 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 Yes.
Sawa? Kwa hiyo wana Mandela, mimi niwaombee sana sana sana, niwaombe sana tunapolala, tunavyoomba ili upate usingizi, Mungu akuamshe salama siku ya pili.
Tuendelee kumwombea hivi.
Basi tumia nafasi hiyo kumwombea Twins aendelee kufanikiwa ili wana Mandela tuendelee kunufaika, sawa?
Desemba tupeleke Zanzibar.
Lakini jambo
Maombi ya kazane.
kubwa zaidi kama nilivyosema, Mheshimiwa Twins mdhamini wetu, sisi tunakushukuru na tunakuomba sana usikuchoke. Usio kafikia tu akasema mbona natoa tu mimi hakuna maslahi ninayoipata, si ndio? Sisi swala jambo letu kubwa ni kukuombea. Hatujafanikiwa kitu, endelea kukuombea. Unaweza kashangaa leo tumekuja kufungua ofisi ya wana Mandela, kumbe kile unachotupa ndio kimesaidia dua zetu mpaka leo wewe kuongeza ofisi. Sawa?
Amina.
Kwa hiyo kwamba usituache, endelea kutufadhili na sisi tunakutegemea sana. Lakini mwisho, mwenyekiti, kuna majukumu ulinipa na naamini jukumu la kwanza limeenda vizuri, tumeingia bungeni, tumefurahi.
Amin.
Sawa? Lakini jukumu lingine ulionikabidhi kuhakikisha timu tunapata kucheza nayo. Nilikuwa napata shida kidogo, ndio maana naona nilikuwa nimetoka kidogo. Mkurugenzi wa jiji nilikuwa nampigia sana kwenye simu yake hapatikani. Lakini tumewasiliana kwa WhatsApp. Kumbe yeye amepata dharura, leo ameondoka. Ameondoka jana jioni. Yuko Algeria kikazi.